Sala ni kinga tosha kabisa kwa muumini kutokana na madhambi. Qur'ani inasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Inna salata, hakika ya salah, tanha anil fahshai wal munkar, ikisaliwa vilivyo humkataza mtu wake kutokana na maovu na machafu. Kumbuka ya kuwa Allah alipotaka kutufaradhishia sisi kusimamisha sala tano, hakumpa amri Jibril amletee Mtume Muhammad, bali alituma mnyama Buraku kutoka huko alikotoka, kaja kambeba Mtume Muhammad, kapelekwa mpaka mbingu ya saba kukabidhiwa zawadi ya sala tano. Ni faradhi pekee ambayo Allah alipotaka kuifaradhisha kwetu sisi hakutaka ipitie kwa mtu mwingine, hakutaka iwepo na wasita baina yake na baina ya mtume wake, bali alimbeba mtume akamwambia, nimekuita leo mbingu ya saba na kukabidhi sala tano. Hakuna kheri kwa yoyote yule asiyekuwa tayari kusimamisha sala tano. Na Uislamu wa mtu upo mashakani ikiwa hayuko tayari kusimamisha sala tano. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina yetu sisi na baina ya wale wasiokuwa Waislamu ni sala tano. Yoyote atakayeacha sala tano, hakika huyu ameshakufuru. Man taraka as-salata fardan wahidan mutaammidan faqad kafara jihara. Yoyote mwenye kuacha sala fardhi moja tena maksudi, hakika amekufuru wazi wazi kabisa. Asiyesali si Muislamu. Suratu Tauba sura ya 9 imekuja aya 2 inasema, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi ddin, ikiwa watatubia wakasimamisha sala wakatoa zaka, watakuwa ndugu zenu katika dini. Ina maana wabididdiha tatabayanu alashiyau, ina maana wasipotubia, wasiposimamisha sala tano, wasipokuwa tayari kutoa zaka, hawatokuwa ndugu zenu. Qur'an inasema wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad anamuuliza Muadh ibn Jabal, anamwambia atadri ma haqqu Allahi ala al-ibadi wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Wewe Muadh, nataka nikuulize swali. Unajua haki za Allah anazowadai waja wake na haki za waja wanazomdai Allah? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume akamwambia haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ambayo Allah anatudai mimi na wewe ni kumwabudu ibada iliyotakasika isiyokuwa na shirki ndani yake. Ukimtekelezea hilo, kamwabudu ibada safi isiyokuwa na shirki ndani yake, na wewe kuna haki ambayo utamdai. Haki gani? Alla yuadhiba man lam yushrik bihi shay'a, na yeye asimwadhibu yoyote ambaye hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Hili ni la kwanza ndugu zangu. Muislamu hata ajenge misikiti 100 katika kila mji, ikiwa hasali hazitomsaidia, kiyama atakwenda motoni tu. Katika hadithi iliyo sahihi, awwalu ma yusalu bihi al-abdu yawma al-qiyamati as-salah, swali la kwanza atakaloulizwa mja siku ya kiyama ni juu ya sala zake. Ikiwa sala zake alikuwa akizisimamisha, basi Allah atafungua faili yake ukurasa wa pili, ataangalia na matendo mengine mazuri. Ikiwa sala alikuwa ni zero, hana chochote katika sala, Allah hatoangalia kwamba kajenga madrasa au kajenga misikiti, kwa sababu haki kuu Ummul ibadat, mama ya ibada zote, sala tano kashindwa kutekeleza. Ndugu yangu, mheshimu mtu anayesali sala tano. Allah anasema katika Suratul Baqara, katika aya iliyo maarufu, anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Sala ni jambo zito isipokuwa kwa wanyenyekevu. Ukimwona mtu anasali sala tano tena kwa muda wake, muheshimu na ujue kuwa ni mnyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.